Burudani zinaendelea, hamasa zinaendelea katika jiji la Dar es Salaam, lakini Tanzania kwa ujumla. Wingi wa mashabiki kununua tiketi umezidi kuongezeka kila dakika, kila saa. Bado siku moja tu kuweza kushuhudia mechi kali kabisa ya ufunguzi wa michuano ya kombe la African Football League ambayo Simba pekee ndio wawakilishi pekee katika ukanda huu wa CECAFA. Nipo na AGGYSIMBA, shabiki nguli kabisa wa klabu ya Simba, tuweze kuzungumza kuhusiana na michuano hii, lakini pia maandalizi kwa upande wao kama mashabiki, nini wamejiandaje kuelekea katika mchezo huu?
Kwanza tumshukuru Mungu kwamba leo tumeweza kuzunguka na tunaendelea kuhamasishana kuelekea gemu yetu ya tarehe 20. Kikubwa ni kila mwana Simba aweze kukata tiketi. Ukikata tiketi yako maanake unakuwa sehemu ya historia kubwa ambayo inaenda kuwekwa na dunia. Sehemu ya historia ya kwanza inakuja kuwekwa Tanzania. Historia ambayo imeletwa na Simba, historia kubwa kwa taifa. Tunaona uwanja wa taifa unafanywa marekebisho na serikali. Hii ni jambo kubwa la kitaifa. Kwa hiyo tunahamasishana kama wanasimba kwamba tukanunue tiketi ili tuweze kuujaza uwanja wa Mkapa na sisi tuwe sehemu ya historia hiyo kama wanasimba. Na kama unavyojua ndo kwa mara ya kwanza mashindano haya yanaanzishwa na yanakuja kuanzia kwetu. Kama wanasimba lazima tuwe sehemu hiyo na lazima twende kwa Mkapa na tuweze kujaza uwanja wa Mkapa. Hicho ndicho ambacho kinatufanya sisi kama mashabiki wa Simba kuzunguka kila mahali na kuambizana na kuhamasishana tuujaze uwanja.
Mpaka sasa kuna zaidi ya asilimia 60-70 za tiketi zote kwamba zinaelekea ukingoni. Pengine kuna uwezekano kwa unavyoona mwenendo mnaoenda nao, kesho tiketi zinaweza kuwa zimeisha.
Kwa mimi ninavyoona hizi mpaka tufike usiku zitakuwa zimebaki asilimia chache sana. Kesho asubuhi zitakuwa zote sold out. Kwa sababu kama unavyojua Tanzania tunasubiri tuone zinaenda zinanunulika, kumbe watu wananunua, basi na sisi tufanye hivyo. Na hicho ndicho ambacho kinatokea. Ukiangalia hata sasa hivi mlolongo unavyoenda ni kwamba watu wanaendelea kununua tiketi kwa nguvu. Kuanzia asubuhi mpaka saa hizi wamenunua kwa wingi zaidi, kwa sababu ilikuwa asilimia 60 asubuhi, saa hizi imeshafika asilimia 70 na kuendelea. Maanake ni kwamba watu watazidi kununua zaidi, na mimi naamini ifike usiku kesho asubuhi tiketi zote sold out. Kikubwa tu tuendelee kuwakumbusha Watanzania, hii issue ni ya Kitanzania, hii issue ni ya taifa, sio ya shabiki wa timu fulani, sio Simba peke yao, kwa sababu hii ni historia ambayo inaenda kuandikwa na dunia, historia ambayo inaenda kuandikwa Afrika, kwamba hili jambo linakukata vipi, kwa sababu hata ukisema ulisubiria lije mwakani timu yako itakwepo, maana yake ni kwamba itakuwa tayari kuna watu walishashuhudia, kuna watu tayari walishaandika historia. So unapaswa kukata tiketi, kata tiketi yako kwa wingi ili tukutane Benjamin William Mkapa.
Kwa namna unavyotazama, kuna baadhi ya mashabiki wanaojitokeza na wapenzi wa soka kwamba pengine Simba sio mwakilishi sahihi wa michuano hii. Kuna uhalisia gani na wewe unavyoona ni wanatenda haki kusema hivyo?
Hapana, sio sawa. Na kama unavyojua always kwenye maendeleo lazima kunakuwa na mapingamizi. Unapozidi kupata mafanikio lazima wanaibuka watu wa kupinga yale mafanikio yako. Ukizungumzia Simba kwa miaka hii mitano, ni timu ambayo imefanya vizuri Tanzania, imefanya vizuri Afrika. Ni timu ambayo ina nafasi yake kwenye vilabu bora Afrika. Lakini ukimkuta mtu anazungumza, ukimwambia akupe vigezo, lakini hana kigezo. Kigezo ni kwamba anapinga tu Simba hakustahili. Ukimuuliza timu yako inastahili kwa kipi, hawezi kukujibu kwa sababu ndani ya miaka 25 hiyo timu yake haikuwahi kufika hata hatua ya makundi. Kwa hiyo unamshangaa mtu kama huyo. So vitu kama hivyo, kama mimi kama shabiki ni vitu vya kupuuza, kwa sababu mimi naona mafanikio ambayo Simba inapata sio tu kwa klabu kama klabu, hata kwa mashabiki. Hata sisi mashabiki wa Simba tunapata mafanikio makubwa sana, na hii yote ni kwa sababu ya Simba inafanya vizuri. Sasa huyo anayepinga mwache aendelee kupinga, ila ukweli utabaki kuwa ukweli na ukweli utazungumzwa, na siku zote Simba itabaki kuwa ipo juu. Yeah.
Katika msimu uliopita mlipewa milioni 5-5 kwa kila goli ambalo lilifungwa, lakini leo hii Rais Samia amesema kwamba milioni 10 zitatoka kwa ajili yenu endapo mtaibuka na ushindi au kwa kila goli atafanya hivyo. Hii kwa mashabiki wenu nyinyi mmepokeaje na namna ambavyo unaona wachezaji wana jukumu gani kuhakikisha kwamba wanapambania timu yao?
Kwanza niseme kitu kimoja, nimpongeze Rais Mama Samia. Anatambua mpira wa Tanzania, anasapoti soka la Tanzania. Tunaona tangu msimu uliopita vitu ambavyo amevifanya, na msimu huu pia amesema anaweka goli ambalo Ni la ushindi, kwamba timu inapopata ushindi, ushindi unapopatikana. So mimi niseme tu kitu kimoja, hiki ni kikubwa ambacho nitawaambia wachezaji na benchi la ufundi. Sisi mashabiki wa Simba tumezurura mitaani kujihamasisha kwamba tuje uwanjani tuujaze uwanja. Tunakuja uwanjani kufanya nini? Kazi kubwa inafanywa na wao wachezaji na kazi kubwa inafanywa na benchi la ufundi. Sisi kama wanasimba tunataka hii heshima ambayo mama ametupa, heshima ambayo tumepata kama wanasimba, heshima ya mashindano haya kuja Benjamin William Mkapa, Simba ipate ushindi. Na ushindi unaletwa na wachezaji wa Simba. Sisi tumefanya kazi yetu kwa sehemu yetu na kazi kubwa tumeshaifanya kama mashabiki, lakini tunaomba wao kama wachezaji wa play part yao. Hii heshima ya milioni 10 tunataka kuiona na tunataka tumfunge Al Ahly. Tulishafanya huko nyuma, tumeweza kumfunga Benjamin Mkapa na kesho kutwa pia inawezekana kufanyika hilo. Kila mchezaji aingie na nguvu kwamba mashabiki zaidi ya milioni 60 60,000 waliojaza uwanja wa Taifa wako kwa ajili ya kuiona Simba inafika mbali kwenye mashindano haya, wako kwa ajili ya taifa. Na tumeona marekebisho makubwa yamefanyika ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Serikali imeweka pesa, pesa hizi zimewekwa basi ziwe chachu kwa wao kutuletea ushindi, ziwe chachu kwa wao Simba kwenda hatua ya nusu fainali. Tunaweza, na kwa nini tushindwe? Tuna timu kubwa, tuna klabu ambayo imefanya usajili mzuri na bora. Kwa hiyo na uhakika kwamba tutafanya vizuri Benjamin Mkapa na tutaenda kumaliza kwao, tutaenda kumaliza kazi kwao. Kwa hiyo huo ni uhakika, na nimpongeze tu mama, anaupiga mwingi na anafanya vitu ambavyo sisi kama wanasimba tunajivunia na tunaendelea kusupport serikali ya Mama Samia.
Wakati mnaendelea na mahamasa hivi na marekebisho ya uwanja yamekamilika kwa sehemu fulani, lakini kuna zile rangi ambazo zipo uwanjani, wengine wanatumia kama kigezo kwamba ni ishara za kusapoti ushoga. Kama nyie mashabiki wa Simba wenye timu yenu inayofanya hivi, mnaonaje nyie? Unaona kuna uhalisia wote wa zile rangi na namna ambavyo wanamaanisha?
Katika watu ambao sikuwa najua hizo rangi zingine walizokuwa wanazisema, nikaenda kuzigugo na kuzitafuta ni mimi. Nilitaka kujua hivi hizi rangi wanazozizungumzia zinafananaje kwanza. Nikaenda kuangalia, lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa zile rangi hazifanani. Na ukitaka kugundua kwamba watu wanaozungumza kauli hizo ni watu ambao wamefeli. Je, jiulize swali, wao ndo wangekuwa wanashiriki mashindano haya, wangebeza hizo rangi? Wangezizungumza vibaya? So ni akili fupi ya kufikiria na kuona kwamba kwa sababu Simba anapata kitu gani ambacho anaweza kuzungumza ili kuzoofisha hiki kitu ambacho kimetokea kwa Simba. Lakini sisi kama wana Simba tunasema kwamba rangi zile haziendani na hizo rangi wanazotaja wao, ni rangi ambazo hata ukiangalia Total ni mdhamini wa maybe club bingwa au mashindano ya CAF, na ukiangalia rangi zake zinaendana na hizo ambazo wanazizungumza wao. Kwa hiyo unaangalia afu unasema kwamba maneno ya mkosaji, Simba always ataendelea kupambana, na Simba hasikilizi maneno ya watu, anachoangalia yeye anataka nini, anataka kuweka rekodi Afrika, hicho peke yake. Yes.
Shukrani sana.
Asante.